Katika Warumi 8:13 Biblia inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwenye Biblia unaposema mwili ziko maana nyingi. Kwa inategemea umesoma mstari gani na mwandishi wakati wake na maana gani. Wakati mwingine mwili umemaanisha kwa mfano ukiangalia kitabu cha Rumi 7:24 anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema hapa mwili, anaongea mwili kwa maana ya mwili huu, lakini ulio na nguvu za mauti au nguvu za kumpeleka katika mauti. Lakini pia unaposema mwili, kwa mfano ukiangalia kitabu cha Korinto 1:6-19 anasema, au hamjui kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hapo tena na maana nyingine. Haleluya. Anaongea mwili lakini katika maana tofauti tofauti. Kwa hiyo unaposikia mwili kwenye Biblia inategemeana na mwandishi au aliyeandika pale maandiko yale yana maana gani. Kwa tukirudi kwenye andiko letu katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 13 anasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Hii inaturudisha kwenye suala la Injili. Amina. Ama iliyo katika msingi wa Agano Jipya au Agano la Kale. Na anaposema mwili anaongea habari ya Agano la Kale. Na kuna sehemu anaposema mwili au matendo ya mwili ana maana ya matokeo ya kuishi katika msingi wa Agano la Kale au msingi wa sheria na matokeo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa anasema mkiishi kufuata mambo ya mwili, yani mkiishi kwa kufuata sheria, mkiishi kwa kufuata utaratibu wa zamani, mwataka kufa. Bwana asifiwe sana. Lakini sentensi ya pili anaposema mwataka anasema bali kama mkiafisha matendo ya mwili. Hapa anaongea matendo ya mwili. Haleluya. Anaongea sasa mwili, matokeo ya mtu anayeishi katika mwili, anayeishi katika kanuni ya Agano la Kale. Matokeo. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia tena tujikumbushe kile ambacho tuliongea. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili, matokeo ya mwili, mtaishi. Yani haleluya, mtaishi. Kwa hiyo kuna mambo ya mwili alafu yanayoleta katika kifo. Kuna kufisha matendo ya mwili kwa roho. Kwa hiyo hapa tunakutana na mambo haya mawili, mwili, roho. Kuna kuishi katika mwili, kuna kuishi katika roho. Kwa hiyo kama tunataka kufisha matendo ya mwili, tusiishi katika mwili, tusiishi katika mfumo wa Agano la Kale. Tukitaka kufisha matendo ya mwili, tuishi katika roho, tuishi katika kanuni, katika mfumo wa Agano Jipya. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza la ajabu kuangalia, Yesu alizaliwa chini ya sheria. Yesu alizaliwa chini ya Agano la Kale. Yesu alizaliwa Agano la Kale. Unajua, unaposema Agano la Kale, kimsingi, amen, kimsingi Sio, unajua tukifungua tu Biblia, unajua kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, Agano la Kale. Alafu Agano Jipya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, Agano Jipya. Lakini halisia ni kwamba Agano Jipya halianzi kitabu cha Mathayo. Tunaposema kwa maana halisia ya agano. Haleluya. Maana Biblia inasema Yesu alizaliwa chini ya sheria, maana alizaliwa wakati wa hilo agano la kale. Na Yesu, Agano Jipya linaanza Yesu anasulubiwa msalabani, na ndio maana katika ile meza alipokaa na wanafunzi wake akasema, hii ndio damu yangu inayotolewa kwa ajili ya nini? Ya agano. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ilipomwagika, na Biblia inasema kwamba hakuna agano pasipo damu. Kila agano lilipokuwepo, basi kulikuwepo na kumwagika kwa nini? Kwa damu. Kwa hiyo Agano Jipya ni wakati wa Kristo anaposulubiwa msalabani, kimsingi ndio wakati wa Agano Jipya. Haleluya. Kwa hiyo anasema hivi, amezaliwa chini ya sheria Yesu, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Awakomboe hawa waliokuwa chini ya sheria, hawa waliokuwa chini ya agano la kale. Kwa maana nyingine ni kusema hivi, haleluya. Kwa maana nyingine ni kusema kwamba kumbe watu waliokuwa chini ya agano la kale walihitaji ukombozi. Chini ya sheria walihitaji ukombozi, tena wa kifo cha Kristo. Sio jambo dogo hilo, kwamba awakomboe walio chini ya sheria. Yaani manake ni utumwa kiasi gani mpaka cha kuhitaji ukombozi wa damu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kuna jambo jingine linaonekana hapo kwamba kumbe kama wasingekombolewa kutoka kwenye sheria, kutoka kwenye agano la kale, wasingepokea hali ya uwana. Kwa hiyo wana ni wale waliokombolewa kutoka kwenye sheria. Mwana pekee, haleluya, mwana yu huru. Amina. Kwa hiyo ili uwe mwana lazima uwe umeng'olewa kutoka kwenye kongwa la sheria. Alizaliwa chini ya sheria ili awakomboe waliokuwa chini ya sheria wapate kupokea hali ya kuwa nini? Wana. Kwa hiyo unapokea wana baada ya kuwa umeondolewa kwenye nini? Kwenye sheria. Kwa maana nyingine ni kwamba ukirudi ndani ya sheria unapoteza hali ya uwana. Tunaelewana? Yaani kitendo cha kurudi kwenye sheria ni kitendo cha kupoteza hali ya uwana wako katika Mungu. Na sasa hebu sikiliza sentensi hii. Unajua Biblia inajieleza yenyewe. Anasema hivi, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari wa 6, huo ulikuwa ni wa 5. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, sikiliza, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Unaona, Bwana asifiwe sana. Roho wa uwana. Amen. Yaani unapokea roho wa uwana, roho wa mwana, roho aliaye Aba, roho wa Kristo, kwa sababu wewe ni mwana. Amen. Kwa maana nyingine ni kusema roho huyu amekuja kwa sababu wewe ni mwana, na wewe umekuwa mwana kwa sababu umekombolewa kutoka kwenye nini? Sheria. Amen. Kwenye kongwa la utumwa. Kwa hiyo roho wa uwana yu ndani yetu kwa sababu sisi tu wana, na sisi ni wana kwa sababu tumekombolewa kutoka kwenye kongwa la sheria, kongwa la utumwa. Kitendo cha kupoteza uhuru, kupoteza hali ya kuwa wana, kitendo cha kupoteza uhuru, kitendo cha kuingia kwenye sheria, unapoteza wana.
Na kitendo cha kupoteza uwana kinakupa kupoteza roho wa uwana, roho aliyaye Aba, roho ambaye anapokuwa ndani yako unamuona Mungu kama baba yako. Hiyo hali inapotea. Amen. Na hiyo hali ikipotea, unapoteza uhuru wako, uhuru wa kuwa kwa Mungu wako. Na uhuru huo unapopotea, na nguvu ya Mungu inapotea, na ndio tunarudi kwenye andiko tulilosoma hapo juu, anasema hivi, tukiafisha matendo ya mwili kwa roho. Kwa hiyo maana yake nyingine ni kusema hata nguvu ya kushinda mwili, kushinda matendo ya mwili unakuwa huna tena, maana roho yule wa uwana ndani yako hayuko, kwa sababu hautembei katika roho, unatembea katika sheria, katika mwili. Tunaelewana ndugu zangu? Haleluya. Kwa wewe ni mwana kwa sababu uko huru. Unaona kwa nini Paulo analia dhidi ya Wagalatia? Anasema mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema yake. Wewe unaweza kuona tu ni jambo jepesi, wamechanganya tu mafundisho. Hapana. Anasema mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema yake na kugeukia injili ya namna nyingine. Na sio kwamba ni nyingine kwa maana gani, ni kwamba wamepotoshwa, wamerudishwa kwenye sheria. Amen. Anawaambia mlianza rohoni, mlianza katika roho, lakini sasa mnataka kumaliza katika mwili. Katika roho kwa maana gani? Kwa maana kwamba walianza kwa kufunuliwa Kristo ndani yao, kwa kufunuliwa hali ya uwana. Haleluya. Na tukaona kwamba ndio maana pale anahitimisha kwenye kitabu cha Wagalatia anaposema kwamba sasa matendo ya mwili ni haya, yani matokeo ya mtu anayetembea mwilini. Anayetembea mwilini ni mtu gani? Ni mtu anayetembea kwenye sheria. Bwana asifiwe sana. Yaani manake ni kwamba ni watu wanamtaka Mungu, wanajifunza mambo ya Mungu, lakini wako chini ya agano la sheria, sio la neema iliyo katika Kristo, sio katika uhuru ulio katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma mwanaye mioyoni mwetu. Operation ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Anasema aliaye Aba, yani Baba. Hali ya uwana iko ndani yetu. Kwa kuna kupoteza ile hali ya uwana, ukaishi kanisani si kama mwana. Na unapopoteza ile hali ya uwana, hata nguvu ya kushinda inaisha. Kwa sababu ushindi wetu, haleluya, ni yeye atendaye kazi ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anatuleta tuwe wana ili Roho wake akae ndani yetu ili tushinde mwili. Mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, Roho wa uwana. Haleluya. Mlianza rohoni, manake mlianza katika msingi wa agano jipya, katika msingi wa neema. Haleluya. Galatia sura ya 4 mstari wa 21. Anasema hivi, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Maana ugomvi wa Paulo ni watu walitaka kuwa chini ya sheria, walitamani kuwa chini ya sheria. Unajua sheria ni kitu kinashikika. Yaani kuhubiri sheria ni rahisi sana, haihitaji ufunuo. Na ndio maana ni rahisi sana watu kuangukia katika sheria. Haijalishi unahubiri mambo gani, lakini rahisi sana kuanguka kwenye sheria na ukajikuta umetembea humo na ukahubiri, na unahubiri mambo mazuri kabisa. Si kwamba anahubiri sheria anahubiri, anaposema sheria kwani ni mambo mabaya? Haleluya. Asema niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, Je, hamuisikii sheria? Mstari wa 22. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Sikiliza hilo. Yule wa muungwana kwa ahadi. Yaani hapo ndipo tunaanza kuona maagano mawili yanatoka kwa mtu mmoja. Mmoja ana watoto wawili huyu mzee. Biblia anasema mwingine amezaliwa kwa mwili, lakini mwingine kwa ahadi. Haleluya. Haleluya. Anasema mambo hayo husema kwa mfano, mstari 24. Kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili. Sikiliza. Ndiyo kama maagano. Kwa hiyo wamekaa pale kama mfano. Tunashangaa kwa nini maagano yamekuja mawili? Kumbe yamezaliwa ndani kupitia mzee Ibrahim. Watoto wawili. Anasema mambo hayo husema kwa mfano, kwa maana huwa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Agano la kale linatoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, yani walioko chini yake wako chini ya utumwa, ambaye ni Hajiri. Unajua Hajiri, kumbuka alikuwa ni Mwarabu, ametoka, si ndio? Mlima Sinai huko Arabuni. Kwa yule mama amefanana na agano la kale, amefananishwa na agano la kale. Mungu alinena nao kwa mifano. Mungu hunena, alinena katika agano la kale, alinena na watu kwa mifano. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano. Unaona tu huyu mwanamke ni mtumwa. Mstari wa 25. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai. Hajiri. Sawa eh? Ulioko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa. Yerusalemu wa sasa, Yerusalemu the physical Jerusalem. Kwa kuwa unatumika pamoja na watoto, yani kwa maana nyingine unatumika na watoto, manake uko utumwani. Hawako huru. Bwana asifiwe sana. Si wana. Anasema unatumika na watoto. Yerusalemu ya sasa imefanana na Sinai. Lakini anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Yerusalemu yetu sio ile ya kuvisiti Jerusalem. Watu wanaenda kuvisiti kule, wanaenda sijui kuhiji. Mimi nasema ukienda kule bwana, nenda kama mtalii. Kama mtalii. Usidhani kwamba kuna mambo ya kiroho utayapata zaidi ya yule ambaye hajaenda. Hapo unatengeneza tu ibada. Yaani ukifanya hivyo unatengeneza ibada nyingine ya sanamu. Sio kama tunaelewana? Yaani unazidi kumwondoa Kristo katika nafasi yake. Unazidi kuondoa neema, yani kufungwa macho yako kuto kuona kile ambacho Kristo amefanya. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kwenda kutazama, ni vizuri kwenda kuangalia tu, hapa ndio Yesu ali, okay, ni hapa. Ukienda nenda katalii. Sio mbaya kujua. Bwana asifiwe sana. Lakini ukienda kama kwamba unaenda kutafuta kitu fulani cha kiroho, umekosea sana. Unamuondoa Yesu katika nafasi yake. Paulo anasema, sina muda wa kusoma hapa leo, anasema mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kama takataka, kama mavi, kwa ajili ya uzuri usio na kifani wa kumjua nani? Kristo, si ndio? Anasema kwa habari ya mwili, mimi ni Myahudi, ni Mwebrania wa Ebrania, nalitahiriwa siku ya 8, si ndio? Kwa habari ya maagano, sisi ndio tulipata yale maagano. Lakini kwa ajili ya huyu Kristo, haya yote nimehesabu takataka.
Kwa ajili ya Kristo. Wewe fikiria Myahudi kama Myahudi anahesabu si kitu kwa ajili ya kila alichokipata. Wewe unapata kitu cha thamani unakitupa huko, unaanza kutafuta yale ambayo wengine wameona takataka. Haleluya. Si Mungu atusaidie. Oh. Ndio maana anasema Yerusalemu ya juu. Sisi huyo ndio mama yetu. Unaposema ya juu manake unaongea Yerusalemu ya rohoni. Manake ni kwamba yale mambo ya Yerusalemu ya sasa na mambo yote yale yanaonekana pale yalikuwa ni mfano wa mambo ya thamani yaliyokuwa yaje katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yale yote yakupe kumtazama Kristo, kumtafuta Yesu, kwamba haya yalikuwa ni mfano. Amen. Kwa hiyo Paulo anasema kumbe nilikuwa natumikia mfano, sasa nimepata halisi. Ukishapata halisi unarudi kwenye mfano. Una picha ya mtu, una picha ya mtu, ni ndugu yangu, namtafuta na picha yake. Picha yake inakutosha? Hapana, inabidi umtafute. Ukimpata utahitaji picha. Umempata yeye mwenyewe. Kwa hiyo Yesu ndio halisi, mengine yalikuwa ni mfano. Amen. Sasa sikiliza sura hiyo hiyo ya 4 mstari wa 28. Anasema basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Kuna kitu hapo kimekuja, watoto wa ahadi. Mstari wa 29, lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili, kuna mwingine alizaliwa kwa mwili, alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho. Kuna mwingine alizaliwa kwa roho, mwingine kwa mwili. Unaona hayo maagano? Mwingine kwa roho, huyu kwa roho ndio wa agano jipya, na yule wa mwili manake ni agano la kale, linaitwa agano la mwilini. Haleluya! Sisi ni wa ahadi. Amina. Kwa hiyo tunapoambiwa tuenende kwa roho, manake tuenende katika msingi, katika mfumo wa agano jipya. Amen. Tutoke katika sheria, tutoke katika mwili. Maana tukiwa katika sheria, maanake tukiwa katika agano la mwili, tutazaa matunda ya mwili au matendo ya mwili. Lakini tukitembea katika msingi wa agano jipya, kwa maana nyingine tukitembea katika roho, haleluya, linaitwa agano la rohoni. Na katika agano hilo la rohoni, Biblia inasema ndipo Mungu alitupa roho wa mwanaye. Amen. Kuna roho kwa maana herufi ndogo, roho la rohoni kwa maana herufi ndogo, kwa maana ya agano la rohoni. Lakini ndani ya hilo agano la rohoni ndipo roho kwa herufi kubwa, roho wa mwanaye huja na kukaa ndani yetu. Na huyo yu ndani yetu aliye Aba, yani Baba. Yani manake ni kwamba, manake ni kusemaje? Manake ni kusema hivi, hapo ulipo katika uhuru huo wa roho, roho anaungana na roho zetu. Naposema roho na maana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunasikia moyoni kumuita Mungu Baba, Aba. Haleluya. Mungu kwetu anakuwa Aba. Tunasikia ushirika na Mungu kwa sababu tumetoka katika hali ya utumwa, tunaingia hali, haleluya, ya kufanywa wana, hali ya uhuru. Haleluya. Na katika hali hii ya uhuru, hali hii ya uwana, hali hii ya roho, ndiyo Biblia inasema kwamba tunayafisha matendo Ya mwili kwa roho. Amen. Manake ni kwamba tamaa za mwili zinakosa nguvu tukiwa katika roho. Amen. Warumi 8:12, 13. Huu mstari ndio tumeanza nao. Anasema kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Anaongea na watu gani? Yaani kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, kama tukirudi kwenye kanuni ya Agano la Kale, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho, mtafanyaje? Mtaishi. Kwa hiyo kuna upande wa kufa au wa kuishi. Sasa kama nataka kuishi, natakiwa nifanyeje? Nifishe, nitembee rohoni, sio? Na nitiafisha hayo matendo ya mwili kwa roho. Lakini nikitembea katika mwili, yani maanake nikitembea katika foundation ya Agano la Kale, nataka kufa. Maanake nitazaa matendo ya mwili. Waefeso 2 mstari wa 10, mstari wa 10. Mstari wa 10. Anasema hivi, maana tu kazi yake, maana tu kazi, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa sikiliza, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Hapa haongelea bali uumbaji ule wa zamani wa Adam na Hawa. Hapa naongelea uumbaji mpya ndani ya Yesu. Na huu unatimilika tulipozaliwa mara ya pili. Ulipozaliwa mara ya pili uliumbwa katika Kristo. Haleluya. Kwa hiyo manake ni kwamba unapotembea rohoni unatembea katika uumbaji wako mpya. Na ule uumbaji wako, haleluya, ndio uliumbwa kutenda matendo mema. Kwa maana nyingine, unapotembea rohoni unatembea kwenye asili yako. Anasema tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Kwa hiyo unapotembea rohoni unatembea katika asili yako uliyoumbwa nayo katika Kristo.